Unaweza kuona kwamba ni uhalisia kamili ambao Yesu alikuwa ameufanya juu ya Lazaro, kwamba kina Mariamu, kina Martha ndugu yao walipoona kwamba amekufa, kina Mariamu walienda kwa Yesu, walikimbia mbio kwenda kumshirikisha habari ya ndugu yao kwamba amefariki. Na aliposikia Yesu ile habari kwamba Lazaro rafiki yako umpendaye amefariki, Yesu alisononeka ndani yake sana, lakini alifika kwenye lile kaburi la Lazaro. Biblia inasema kwamba alipofika kwenye kaburi alikuta jiwe kubwa limewekwa ndani, na akawaambia kina Martha, kina Mariamu, liondoeni jiwe. Aya, akasema kwamba sikiliza, ananuka yapata siku 4 leo. Akawaambia sikilizeni, ninawaambia kwamba liondoeni jiwe. Walipoliondoa jiwe, Yesu akamuita Lazaro, akaita zaidi ya mara tatu. Lazaro aliyekufa akafufuka, akawa mtu hai, akawa kama alivyokuwa kwanza. Nataka niseme na wewe, kuna watu ndani ya maisha yako, kuna watu wamekuwekea mawe, kuna mahali umefika uoni ni nini unataka ufanye, ni wapi unataka uende. Kila unapojitahidi, yawezekana ni ndoa imefungwa kwenye jiwe, inawezekana ni mahali ambako unapitia leo huoni njia. Sikiliza, yuko Yesu sahi unaposikia sauti hii kwamba ni wapi umezikwa, ni wapi kitu chako kimewekwa, ndoa yako ni wapi imefungwa. Lakini sikiliza, nataka niseme na wewe, yoyote aliyekufunga, ninatamka ushindi leo. Jiwe lolote ambalo limekushikilia saa hii unaposikia habari hizi, hilo jiwe linakwenda kuondoka. Iwe unaumwa, iwe una mateso, iwe ni ndoa, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni huduma, umefungwa, huoni mahali pa kuweza kupenya, nina habari njema saa hii ya kwamba yule Yesu ambaye aliachilia ufufuo juu ya Lazaro, sasa inatamka ufufuo kwenye ndoa yako, ikafufuliwe biashara yako, ikafufuliwe kazi yako, ikafufuliwe chochote cha kwako. Ninatamka ushindi saa hii, ukafufuliwe kila mahali, mahali popote pale. Ninatamka ushindi kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kama umechoka, umekata tamaa, nina habari njema kwa ajili yako. Yesu yule yule aliyemfufua Lazaro, natamka sahi afufue maisha yako yaliyokufa. Huo ugonjwa, huo uvimbe utoweke kwa jina la Yesu. Unaposikia habari na kutia moyo kwamba Yesu anaweza, yawezekana umekata tamaa, umeona kwamba jambo hili haliwezekani tena, jambo hili umefika mwisho. Sikiliza, ziko habari za Yesu masaa haya. Neno hili likutie nguvu kwamba kifungo ulicho nacho Yesu anaweza kukutoa. Iwe ni gereza lolote unatoka, iwe ni dhambi yoyote unatoka na kusamehewa, iwe adui amezika nyota yako inatoka kwa jina la Yesu aliye hai. Iwe ni jambo lolote, ninatamka majira haya na saa hii, msikilizaji unasikiliza habari ya ufalme wa Mungu, kila mzigo uliobebeshwa ninaamuru katika jina la Yesu aliye hai uwe huru kuanzia sasa. Ile nguvu iliyomfufua Lazaro ikafufue maisha yako sasa na kuwa huru mbali na mateso. Ndoa yako ni shida, unapigwa, uchumba ni shida, lakini naamuru iko nguvu ya Mungu, iko nguvu ya Mungu majira haya na masaa haya, kwamba Mungu anakwenda kukufufua na kuweka huru. Lolote linawezekana katika jina la Yesu aliye hai. Ninaamuru nguvu ya uzima, ninaamuru nguvu ya uponyaji, ninaamuru nguvu ya kuweka huru, ninaamuru nguvu ya kuinua pale ulipo, usichoke. Yesu mtenda miujiza anakwenda kutenda juu ya maisha yako. Na kuombea neema Mungu, na kuombea ushindi, na kuombea upako, na kuombea kwamba hapo ulipo utashinda kirahisi ukimwamini Bwana, ukimwamini Yesu. Unaposikiliza sauti hii ikutie nguvu, hata iwe ni ugonjwa, iwe ni mateso, watu wamekuacha, watu wamekutupa, watu wanakuona ufai, lakini Yesu anakuona unafaa. Kila kifungo chochote, kila jiwe lolote leo hii linaondoka unaposikia sauti hii kwa jina la Yesu aliye hai. Na uzima kwenye maisha yako kila mahali na kila eneo, uwe mzima kuanzia sasa. Bwana akutie nguvu na Bwana akuponye. Usichoke, inuka, jitie moyo, yupo mtenda miujiza atakuponya na kuweka huru kwa jina la Yesu aliye hai. Usiogope, iko nguvu ya Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Uwe mzima kuanzia sasa. Shalom, shalom.